Mwana Swift Media, ninaye Eric Omondi hapa kwenye Swift Media siku ya leo and welcome. Hakikisha kwamba una subscribe. Now, siku ya kesho ni siku ambayo wengi wanasubiria kuona ni kipi ambacho Eric Omondi atakachokitangaza, kwa sababu aliahidi ya kwamba atapeana mwelekeo wake yeye kama the president of Comedy Africa kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na uongozi wa hapa nchini Kenya. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza naye Eric Omondi ambapo ametueleza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na kumuendorse Jalango ambaye unafahamu sasa hivi ameingia kwenye siasa na anawania kiti cha kuwa mbunge wa Lang'ata mwaka ujao. Zaidi ya hapo, uchaguzi mkubwa wa the presidential elections zinafanyika mwaka ujao ambapo kuna watu wengi ambao wanawania kiti hicho ikiwemo gavana wa Machakos ambaye ni Alfred Mutua, lakini pia kuna ODM leader Raila Odinga, kunaye pia William Ruto ambaye ni wa UDA ambaye pia anawania kiti kile. Kuna Jimmy Wanjigi ambaye anawania na chama cha ODM, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wanawania vile viti, lakini Jalango na ODM pia. Lakini siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Eric na amejibu kwa kumuendorse Jalango na kuhakikisha kwamba anamsupport big time aingie pale na kuwakilisha vijana na wakaaji wa maeneo ya Lang'ata, vijana wawe wengi. Lakini pia hapo kesho atakuwa anafunguka mambo mengi zaidi. Lakini kwa muda huu mtazamaji, ningependa nikuache na mazungumzo yake Eric Omondi ambayo tumepata kuzungumza naye ili upate kusikiliza majibu yake kuhusiana na uongozi wa nchi, lakini pia kumuendorse Jalango kama the next Lang'ata MP. Enjoy watching this video, lakini hakikisha kwamba unatuambia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, enjoy watching.
Mungai Eve here.
Yeah.
My question is, we've seen youths, watu wa young wanavie, wanapata hizo viti, but it's so unfortunate the moment wana getting hapo juu wanatendingi kunyamaza. What are we going to do different so that these things won't continue happening?
Kitu happen ni hao vijana wakiingia, unaona ukiingianga, unakumbuka tukiwa young, umetoka kucheza nje, alafu ukiingia ndani upate wageni, upate anko yako, anti yako, husband wa anti yako, jirani, watu wakubwa, mtoi fanya nini?
Tulia.
Utulia. So umetoka hata madhara nakwambia, "We, enda ucheze nje," juu ni watu wakubwa. So unapatanga Jaguar akiingia pale hivi ni Jaguar na Babu, 100 and 222 MPs, only three are young people. Hao wengine wana deal nao vijana, wewe yani wanafinywa. So tunataka out of 222 MPs wacha 15 wakuwe wazee.
Eric Omondi, to add on that, kuna wakati Maina Kageni alifanya interview Bonga na Jalas, aka advise Jalango asimame independent. So kwa hiyo nikihusisha hiyo swali ya Eve, do you think mtu kusimama na chama fulani ndio maana anakosa kufanya hizo vitu, inabidi afollow kenye chama inasema kutoka huko juu?
Do you think?
Do you think wenye wanasimamia hiyo chama, kwa mfano usimame na ODM, vile ODM wanapanga huko juu, do you think hiyo ndio inafanya labda hawa MP wakose kufanya maendeleo huko?
Oh, as in juu ya chama, eh?
Yeah.
I'm not sure. But I think kuna wale watu wako kwa chama but wamefanya job. Una get? As in, kuna wale watu wako kwa chama fulani but hawaja deliver hata kwa level ya kana napenda what Babu Owino is doing with roads. Naona kana ka Instagram. Siku moja nafa I hope nitaenda kuziona. But unaweza kuwa kwa whichever party, but we as an individual una deliver. Ama uko kwa the same party na wewe we deliver. So I don't think party really really matters. So long as ushapewa hiyo power, ushaelectiwa kurepresent watu, ni wewe sasa ndio uwa represent.
Eriko, Don Online TV hapa.
Eric Omondi here.
My question is, because tumeona most of the time pesa ndio inatumika sana ku manipulate young people to get to vote for the leaders they don't want to vote to, but because of money they vote there. What do you think will be the strategy to change all these mindsets of young people not to use the money that they are given, but to be loyal to what they believe in?
Ah, sasa hiyo ndio vita tunataka kuanza kufight sasa juu 2022 kikam mazee, hao watu wanakujanga na ubaya. Una get? Wanakujanga na ubaya. And that's why nakwambia hii strategy yetu lazima iwork, yeah? Juu Mimi na wewe tunaweza agree, alafu watoe hawa tupate tuko wawili. Na get. So that's one of the strategies we are working on. How can we get all the young people wa focus kwa hii vision and push hii dream.
Eric Omondi, swali la kizushi tu hapa moja.
Yes.
Mcheshi mwenzako pale Jalango anavaa kiti ya Lang'ata. Wewe kama Eric Omondi, uko na ujumbe labda ungeweza kumwambia?
Mimi nilimuendorse. Nilimuendorse pale Luo Festival. Baadaye Luo Festival ya nilikuja na helicopter, kuna hata mtu nilichekesha. Nilitoka kwa ndege, nikaenda nikachukua mic, nikaambia watu wapige Jalango kura.
Kuna Luo Fest ingine inafanyika Saturday.
Nikatoka.
Utatokea pia?
Nitakuwa Mombasa.
So Eric, tunaweza taka kuuliza, umesema unataka ma youths waingie kwa the bigger seats
Eric Omondi here.
Yes.
na time is running na hakuna ule mwenye amejitokeza, labda uko na examples wenye unafaa unaweza sema waingie kwa hiyo seat kwa sahi?
So mimi, one of the things we want to do is to encourage and support young people. Wewe ukitaka kurun for MCA ama MP, jitokeze. Sisi kama mayouths, agenda yetu ni kupush mayouths. So tukiona mmoja wetu ametoka pale Komarock na mwingine ako K South, mwingine ako Dagoretti Corner, agenda yetu ni tunasukuma mayouth. Una get? Juu sasa hawa wazee wamekataa kutusaidia, hatuna do. So tuna realize, kumbe wewe buda uko na vision unataka kujenga Kibera. So badala ukuja utuombe do buda, venye Omosh anaomba do, Omosh akuja tuambie wasee, okay, mimi niko na shida ya pombe lakini nataka kuacha, but mimi nataka hii ndio vision yangu, nataka mnisupport. Then we support Omosh. Una get? Ndio sasa ndio Omosh ana rely on the mercy of donors, and most of them ni wazee. Una get?
Okay.
Yeah.
Anyway, it's Mungai Eve here.
Eric here, Anthony from Diaspora TV Australia.
Alafu Mungai.
My question is, first, umesema kwamba tuko na mayouth wengi sana ambao 68% ambao unadhania kwamba wewe mwenyewe ukiamua kusimama kama president, already wewe ni president wa comedy.
Wa comedy.
Sasa ukiamua kusimama president kumaanisha kwamba vijana wengi sana unaweza kupaka. Mbona usisimame?
If I decide to stand for, wewe unajua energy yangu bro. Hata mamangu shangaa kama alinizaa. Mimi nikiamua leo na run for president, buda nitavuruga hawa wasee. Hawa wasee wanatembeanga hivi hivi wame, ha?
And why don't you go for it?
On the same.
Why don't you go for it?
Leo niseme ati Eric Omondi is running for president. Bro. Bro, bro, tutavuruga hawa kina Mudavadi na Raila na Ruto na Kalonzo. Buda ukiweka Raila hapa na uweke Eric Omondi hapa na useme on your mark set go. Bro.
Na kama wajua hivyo, Bwana
Na mbona
Bro.
Omondi, ni wakati wako kutumia nafasi
basi usifanye hivyo?
Hey, bro.
Mbona usisimame?
Yeah.
Inaweza kuwa ni ngori juu ya ngori.
And so many people were excited venye waliona umeanza hii campaign, and most of them walidhani you want to venture into politics.
Juu sisi hatuchoki bro.
But sasa tunashangaa mbona usi go for it right now?
1st September, 1st September, 1st September. Nilisema tutaisema alafu tutaifanya.
So maybe on the same, maybe as I complete this one, kuhusu manifesto za politicians ambao pengine wanadhania kwamba wataweza kuingia.
So Eric Omondi.
So hapa hivi venye umeongea na perspective yako ni kwamba you fighting for youths. Perspective yako kubwa sana ni ama maybe the driving power ni mambo ya, can I call it maybe police brutality, ambapo vijana kadhaa waliuawa.
Yes.
Sasa kuna agenda zingine mingi ambazo sijui
Kuna economy, nataka tu do kwa mfuko za vijana. Juu vijana hawajakuwa na do for long, as long as I remember, hata nikiwa mtoi, hata siku za Moi.
Okay.
There's one thing that will be constant, vijana wananga do.
Kwa hiyo story ya do, kuna wase husema okay, vijana ni watu ni maskini because kuna watu tajiri.
So.
You understand? Lazima kukuwe na tabaka ya juu na tabaka iko chini. So what's your take on that?
Na hiyo ni uongo. Hiyo wana ku hypnotize bro. Wana create hiyo kwa brain yako. Ndio watoto wako wakigrow wanajuanga hivyo. Kuna the rich and the poor. So sisi asi kwa the poor, wale kwa the rich. So ni slavery bro. Ni slavery. Si mimi nilikuwa nimekonda. Si nimenona bro.
Free the mind.
So sasa una believe unakuwa comfortable. Sema sisi si upiga kura au kuwa politicians.
Okay, still on that. Sasa Raila akisema anaenda lunch hapa town ama breakfast. Budget yake tu peke yake inaweza tuvalisha viatu hapa sisi wote na maybe ilipie hata fee ya watoto wetu. You understand? Tutachangeaje hiyo kitu kama hiyo?
Ndio sisi nataka sasa sisi tukienda lunch budget yetu bro sasa ina nini, inavalisha kaunti moja viatu.
Aje? How?
By us bro, Wacha nikwambie, kama ni mbaya ni mbaya. Kama wanaingianga ndani ndio wakuwe na do. Sawa, tuingie ndani tukuwe na do. But kama ndio ikuwe fair game. Kama Raila anaweza buy viatu zetu zote juu wako na do ya politics. Ah, kumbe hapo ndo kuna do. So bro, simama bro. Simama, jichoche, sema mimi hata nitakuanza na MCA. Alafu si tuambie hao watu wa media wote, nianze kuambia watu hapa Instagram, niseme tukufe na uboy, tukufe na uboy. Tuende hapo kwa hiyo grao hapo kama sijui ni wapi. Tuseme ni uboy. Ukiingia hivi watu wataanza kubelieve. Una get? Hiyo ndio point yangu.
So, Eric, one second.
Eriko, Nikolai Baba na Anita Soina ananiambia nikuulize swali tofauti na politics.
Yes. Yes. Yes.
Ananiambia ask for me, climate change is a current issue. What are his green agendas and what will he do different to change that?
Ai, Anita, mimi sitakudanganya. Akili yangu haiko kwa climate. Yani climate siko huko.
Okay.
It's a very important question, but mimi saizi sitaki kuongea juu ya miti na baridi, nitakuongea juu ya vijana.
Thank you. Utachagua waziri.
Hapa Eric from the Wabit Show, tumesikia umesema hawa politicians wazee unataka watoke, na tumeona huko kwa tuseme president na deputy wanasumbuana sana, na wao ni wako even more mature kushinda hawa youth. Unaona tukichagua youth so watakuwa even more worse.
So yeah, so natasema kuna mtu ametweet hapa, hata nimepost sasa, amesema "I might just waste my vote on Eric Omondi." Hiyo ni very deep statement from a young person. Anaitwa jina yake nachoma, ndo Cocaine Esha
Hiyo ni jina msee.
Cocaine Sahela Luva drug, whatever. Anasema "I might just decide to waste my vote on Eric Omondi." So nasema venye umeuliza, kama Uhunye na Ruto wanafanya hivyo, na hiyo bado naumia. As in, nataka tuingie pale tuchome basi, ama tuingie pale tuchange vitu. As in, unacheki venye hiyo time ya 202 hatukuvotia Kibaki, by the way. Tulivote Moi out. Unakumbuka? Wakenya walikuwa wamechoka, they didn't care who was running. And yani walikuwa wanataka tu, we voted Moi, we didn't vote Kibaki in, we voted Moi out. So hii time bro, tuingie, wacha tuchome ama tuchange. Juu tusipoingia bado watachoma.
So unasema hivyo tunabahatisha.
So what you're trying to say,
Tubahatishe bro, juu bado so we have nothing to lose.
So Eriko, unajaribu kusema we vote the wazee out.
Yes.
Eriko, labda
There's a video you posted, Eric. Tunaona Anto akiwa na wheelbarrow na wewe uko kwa gari. Ukaandika caption, "There is need for speed and
Efficiency.
Are you trying any way kupinga hii agenda ya wheelbarrow? Unajua tumeisikia for a long period of time.
Hey, si
Before ujibu Mungai Eve, mimi presenter Mo. By the way, kuna pia hiyo picha yenye ulikuwa umeweka ukiwa kwa takataka. Nataka utuelezee ulikuwa una try ku address watu nini? Ulikuwa juzi tu, I think this week if I'm not wrong, ukiwa kwa takataka ulikuwa una try ku address nini?
So tunataka kuaddress every issue. Hiyo takataka ina symbolize state of our nation. Yeah. Hapo ni Dandora. Na hiyo takataka imekaa hapo for very long time.
Yeah,
Yeah, Dandora dump site. And it gets bigger every year. So it's a very deep show of what's going on and chini ya maji. Inamaanisha uncheki hiyo waste yote. Hivyo ndio venye life yetu inakaa. Nikaa tunaji waste, yeah.
Eriko, labda.
What about the wheelbarrow?
The wheelbarrow, yes. The wheelbarrow is the wheelbarrow. Nikuulize, wheelbarrow is the wheelbarrow. Wheelbarrow.